Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Rais wetu kuna msemo mmoja aliwahi kuutumia akasema kwamba zege siku zote huwa halilali, zege halilali. Mzigo unakwenda kudondoka mwaka huu huu 2021. Tumejuzwa hivyo. Bila shaka watu wengi, mashabiki wengi wa mziki duniani, sio tu hapa East Africa au barani Afrika, kozi huyu ni msanii ambaye anafuatiliwa kwa ukaribu sana na mashabiki wa mziki duniani kote kwa ujumla. So hii album watu wengi wanaisubiria duniani kote, sio tu hapa Afrika Mashariki wala sio tu hapa barani Afrika. Album ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Tumejuzwa kwamba inakwenda kudondoka mwaka huu huu 2021. Bila shaka utakuwa ni mzigo na nusu. Jaribu kuangalia baadhi ya wasanii ambao tumejuzwa wamo ndani. Du, lazima moto utaenda kuwaka. DAVIDO kwa mara nyingine tena yumo ndani. Kuna mahali tuliona kwenye ile orodha tukamuona Diamond Platnumz featuring DAVIDO. So DAVIDO pia kwa mara nyingine tena amefanya ngoma na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Just imagine hiyo ngoma itakuwa na ukubwa kiasi gani. DAVIDO na Diamond wana chemistry nzuri sana. Kwa hiyo ishawahi kufanya ngoma before na ikawa kubwa. Naizungumzia Number One Remix. Nadhani kila mtu anafahamu balala hiyo ngoma. Ilikuwa ni kama ngoma ya taifa hivi. Ukienda Tanzania inaimbwa, ukienda Kenya, Uganda, Nigeria sasa ndo siseme. Na ndo ngoma ambayo ilimfanya Diamond Platnumz akatoboa au mziki wake ukatoboa kimataifa kwenye soko la kimataifa. Right now Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana huko nchini Nigeria, na ndo msanii ambaye naweza kusema kwamba amerudisha hadhi ya muziki wetu huu wa Bongo Flava ambayo before design fulani kama watu walikuwa wanauchukulia muziki poa, walikuwa wanahisi kama muziki bana sio biashara, muziki ni uhuni uhuni, muziki ni unaenda unaenda unamaliza unapotea hivyo. Lakini mwamba naona akaupa thamani muziki wetu. Right now wasanii wetu wanakula madili ya fedha ndefu sana kwa sababu yake. Hilo liko wazi, sidhani kama kuna mtu anaubishi juu ya hilo. Sasa tuongelee albamu yake. Diamond Platnumz, as you know, yuko huko nchini Afrika Kusini right now, ameweka kambi huko kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake ambayo inakwenda kuachiwa mwaka huu 2021, na sasa hivi ana muda kama wiki moja hivi yuko huko nchini Afrika Kusini. Nadhani kitu kikubwa ambacho kimemfanya aende huko ni kutafuta utulivu, ajiweke kando kidogo na watu wengine wengine ili aandae hiyo album kwa ukubwa ambao nadhani watu wengi tunahitaji kuona. Ameenda huko kwa ajili ya utulivu, lakini pia connections hapa na pale, akiwahitaji wasanii kutoka let's say Nigeria au huko huko South Africa, basi awapate kiurahisi. Akitaka kushoot video basi ashoot kiurahisi, cause huko pia kuna mandhari nzuri sana. Nadhani bila shaka hizo ndo sababu kubwa ambazo zimemfanya Diamond Platnumz aondoke hapa nchini Tanzania na kwenda kuimalizia albamu yake huko nchini Afrika ya Kusini. Utulivu, angekuwa hapa hapa da, naweza kushangaa yuko studio alafu mara watu wengi wengi wanamjalia, so anashindwa kuendelea na projekti zake. Sasa akiwa huko huko nchini Afrika Kusini alitujuza kwamba kuna ngoma amefanya na DAVIDO. Hakutuambia, lakini alituonyesha baadhi ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye hiyo albamu yake ambayo tunaisubiria kwa hamu itoke mwaka huu 2021. Tukaona pale jina la DAVIDO, so kuna ngoma amerudia na DAVIDO. I can't imagine hiyo ngoma itakuwa kubwa kiasi gani, cause wana chemistry nzuri sana. Lakini kuna ngoma pia yuko na WIZKID. Ni wasanii wakubwa sana hawa barani Afrika, WIZKID pamoja na DAVIDO. So kuna ngoma yuko na DAVIDO, lakini pia kuna ngoma yuko na WIZKID. Inaonekana hiyo album itakuwa na sound za aina zote za muziki kutoka hapa barani Afrika ambazo wewe unazifahamu. So wale ambao wanapenda mapiano utakutana na ngoma ya mapiano humo ndani, wale ambao wanapenda R&B utakutana na R&B, wale ambao wanapenda madubwana utakutana na madubwana, wale ambao wanapenda sijui ngoma gani, nadhani kuna kila aina ya muziki ambao wewe unaujua kutokea hapa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Pengine kuna ngoma moja amefanya na msanii mmoja anayetokea Huko nchini Afrika Kusini, anaitwa Focalistic. Bila shaka watu wengi mnamfahamu huyu mwamba. Huyu mwamba mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwake. Aliachia ngoma moja ikawa kubwa sana. Naizungumzia Kistar. Ilikuwa bonge moja la ngoma. Mwanzoni kabisa alikuwa amefanya yeye pamoja na Vigro Deep. Kwa wale ambao mnapenda kwenda kwenye maclub, nadhani ushawahi kukutana na hili ya mapiano, ushawahi kusikia yo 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 tiki tiki yo tiki tiki yo. Ni ngoma kubwa sana kwa wale watu ambao wanapenda kwenda kwenye maclub au sehemu za starehe, nadhani ulishawahi kulisikia ile goma likipigwa. Baadaye Focalistic akamshirikisha Davido, wakafanya remix ya Kistar pamoja na Vigro Deep. So Davido akaonekana pia kwenye hiyo ngoma na ikawa kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Sasa kuna ngoma ambayo inaonekana dhahiri kwamba Diamond Platnumz kafanya na Focalistic. We don't know ni ngoma ya Diamond na imo kwenye album ya Diamond au ni ngoma ya Focalistic. Hatujui sasa hapo mzigo utakuwa ni wa nani, lakini tumedokezwa hapa, tumepewa kionjo cha hiyo ngoma, hatujui itakuwaje, lakini mzigo wa mapiano. That's why nikakwambia kwamba kila aina ya mziki, kila test ya mziki ambayo wewe unaifahamu kutokea hapa barani Afrika, tutegemee itakuwemo ndani ya albamu hiyo ya Diamond Platnumz. Mzigo wa mapiano huwa hapa, huenda itakuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye album ya Diamond Platnumz ambayo mpaka sasa bado hatujajuzwa itatoka lini na itaitwa jina gani, lakini watu wengi tumekaa mkao wa kula kuisubiria kwa hamu hiyo album ambayo inakwenda kuachiwa mwaka huu 2021. Sikiliza hapa kionjo.
What's the level?
Hiyo ndo ngoma ya Diamond Platnumz akiwa na Focalistic all the way kutoka huko nchini Afrika ya Kusini. Ni kionjo cha ngoma jamani, ni ngoma fulani hivi la mapiano. Nadhani litawateka sana wa South Africa. Kitu ambacho Diamond anabidi akifanye kwenye album na nadhani ndo anakifanya ni kutoa ngoma ambazo zitapendwa kwenye mataifa tofauti tofauti. Wa Afrika Kusini inabidi awape ngoma ambayo wataipenda, wa Nigeria inabidi awape ngoma ambayo wataipenda, ambayo nadhani akiwashirikisha wa Nigeria wa kule kama Davido au WIZKID basi watazipenda sana hizo ngoma. Lakini pia wana East Africa inabidi awape flavor ambayo wao wanaipenda. So inabidi aguse kila kona, watu kutoka sijui Kongo, watu kutoka Ufaransa, watu kutoka Marekani, awakamate kwa aina yake. Ndio mziki namna ambavyo inatakiwa uende. Nadhani ndio kitu ambacho anakifanya Diamond. Sasa watu wana maoni gani baada ya kuona hicho kionjo cha ngoma hiyo ambayo watu wengi wanaisubiria kwa hamu? Tuanze na huyu anaitwa Sixman, anasema kwamba huyu ndo Simba jamani. Anaitwa Msaga Ibra anasema kwamba moto motoni. Anaitwa J Aaron anasema kwamba kali sana hiyo ngoma, ni ngoma za kiume hizi. Anaitwa Danzo Vuto anasema kwamba hawa watu ndio wenye vipaji sasa. Anaitwa Lizo Kamalizo anasema kwamba hapana chezea Simba, huyu jamaa huyu du, ngoma za kiume hizo. Anaitwa nani huyu? Show Janki anasema kwamba oho, amapiano kaingilia mtoto wa Tandale, wacha moto wake. So watu wengi jamani wanaisubiria kwa hamu, sio hiyo ngoma tu, lakini albamu yote ya Diamond Platnumz ambayo tumejuzwa kwamba inaenda kuachiwa mwaka huu 2021. Watu wengi tunaisubiria kwa hamu na bila shaka itakuwa na kila aina ya ngoma ambayo wewe unaifahamu. So kuna ngoma nyingi sana humo ndani zitakugusa kwa namna moja au nyingine. Maoni yako sasa ni yapi? Ni muda wa kusikiliza maoni kutoka kwako. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.